Tutaamua nini, tutajiandaa kufanya hivyo, na bahati nzuri hizo mechi ziko mbali kidogo, tutakuwa na muda mrefu wa kujipanga, kama kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, kwa sababu pia katikati hapa kumbuka kuna dirisha la usajili itafunguliwa, dirisha dogo. So haya yote tutayatumia vizuri kuhakikisha kwamba tutakaporudi kwenye mashindano ya kimataifa tupunguze makosa tuliyofanya kwenye mechi hizi ambazo tumezicheza, kwa sababu against all odds tutakiwa tushinde hizi mechi zote hizi. Sisi wale Manyema tulikuwa tukafunge kule kule kwao, tulikuwa bora kuliko wao. Yaani ni moment zile mbili ambazo walizipata wao wakafunga, ambao sisi tulizipata nyingi zaidi ya hizo tukazipoteza kirahisi rahisi tu. So ni sisi wenyewe zaidi, na kila mtu ameyaona ya mambo. Nadhani timu inaimarika katika nafasi hizo. Hata waliona mechi ya Manyema wakionyesha na mechi ya Wydad wataona mabadiliko yaliyokuwepo kwenye timu. Commitment ilikuwa tofauti tena, kiwango cha kufanya makosa kilipungua. Hiyo ndo inakupa nafasi ya kushinda mechi. So nadhani nitakuwa bora wakati huo.
Mnajiteng kama favorite mbele ya Nairobi United.
Nairobi United.
Hapana, tutakuwa tunajiongeza pressure, sio na maana. Wacha tukacheza tu mechi. Haya mambo yenu sana ni waandishi mimi. Waandishi wachambuzi na ndio huo wanatoa nafasi hiyo kwamba au wazee wa mikeka wanaweka odds nyingi huku, sio wanafanya nini hivyo.
Kwamba kila mtu anamfunga,
Haya mambo ya favorites, underdog na nini, mambo ya kwenye maandishi zaidi. Lakini uwanjani mambo yanakuwa tofauti, na hata sisi wakati ya tofauti uwanjani, acha tuone wakati ukifika.
lakini
Zaka, wakati mnapoteza mchezo wenu kule visiwani Zanzibar, Ally alirejea Dar es Salaam na kusema kwamba amekusikia ukizungumza kwamba mmecheza vizuri lakini mmepoteza mchezo. Anasema hayo maneno hayasaidii mwisho wa siku
Yaani kwa ufupi ni kwamba amecheka, yaani amechekeshwa na kauli
amecheka nyie.
na hahitaji kuwaona mkiendelea kwenda mbele.
yako. Yeye amefurahi.
Ya, yuko sahihi. Kama amefurahi basi ni jambo zuri, kwa sababu mpira si furaha bwana. Kama kafurahi jambo zuri, na sisi tutafurahi siku nyingine.
Kwamba mtu anafurahi anguko lako na yeye unaona ni sawa.
Wao
Sasa utafanya nini kama kaamua kufurahi? Kwa sababu na sisi tungepata bahati ya magoli ya wapinzani wetu kukataliwa kama wapinzani wao wanavyokataliwa magoli yao, hata
Wanakataliwa.
Ah, okay.
sisi tuko tumeshinda sasa hivi. Tuko tumeshinda sisi. Kwa sababu wao wale wa Malawi walikataliwa goli kwa zuri tu hapa. Wale wa nani sio wamekataliwa goli.
Waraba
Magoli yote hayana makosa. Lakini ndo sisi ndo football. Sasa sisi tofauti ni kwamba wakati wao wapinzani wao magoli yanakataliwa, sisi yanakataliwa kwetu.
Ya kwenu yanakataliwa.
Umeona? Kwa hiyo anatuona si wajinga, anatucheka. Kwa nini nyinyi magoli yenu yanakataliwaje? Wakati sisi magoli yanakataliwa wapinzani.
Kwa nini magoli yenu yanakataliwa?
Sasa sisi anatuona kama wale wapinzani wao ambao magoli yao yanakataliwa.
Kwamba bado ni wadogo kwenye michuano hii.
Sijui kama ni wadogo au nini. Basi tu mtu mwingine wakati mwingine kipato weta majigambo. Yeah, so
Hii inawapa fundisho pengine kuelekea mechi zinazokuja.
haiwezi kutufunza kitu. Yaani kama goli letu tunafunga linakataliwa, sisi tujifunze nini sasa?
Kwamba pengine kuna
Pengine kucheza ni mechi kikubwa
Kikubwa anacheza nini sasa?
No.
Kikubwa ufunge magoli.
No, kuna
Anarekodi mpaka za mechi yenu
Sasa unafunga anakataliwa.
nyumbani, rekodi
ya mwisho mliwahi kushinda. Anasema tangu Oktoba watu wameenda uchaguzi, wamerudi, Azam hawajai hata kushinda.
chaguzi wamerudi.
ametoa zile.
Yaani wewe ndio
Anafuatilia sana.
Anafuatilia sana.
hujafurahi.
Mimi nawaambia ni kila siku. Hamna haja ya kuhangaika na Ally. Ally anaumia, Azam inafanya vibaya. Ni kijana wetu, ni kijana wetu, anaipenda sana.
Naipenda eh?
Mimi nawapeni challenge.
Anaipenda Azam.
Ally kabla hajaenda kuwa kufanya kazi Yanga, hata kwenye Instagram yake pitieni ile siku ametangazwa kwenda Yanga, kuanzia pale rudi nyuma.
Kuja chini.
Utaona jezi zote amevaa za Azam.
Alifuta posti,
Ukimwona zipo anazo zingine, basi kama kazifuta nenda mtandaoni kazitafute, kwa sababu hawezi kulifuta za Instagram.
alifuta Instagram.
Basi nenda mtandaoni kazitafute, utazipata. Yaani ukienda tu kwenye Google utazipata tu, zipo tu mechi za nani, kwa sababu ni ndio familia.
Anaumia kishabiki, yani kishabiki ni timu yake.
Anaumia nyumbani, yaani mambo ya nyumbani yanamuuma. Sasa mimi napata raha kazini, alafu nyumbani naumia vipi? Unajua eh? Kwa lazima atakuja kwetu sisi anafurahia ili wale wasimuone anaumia, kwa sababu wanataka waone tumeshinda amefurahi.
Atacheka lakini anacheka hadharani, ila ndani anaumia. Yupo kazini.
Sasa mbona sana anaumia wakati tumeshinda, kumbe anaumia huku. Ni sawa na mtu mmoja yupo kwenye group la WhatsApp. Ili group fulani lipo, alafu yupo na group lingine ambalo ni la vituko vituko lile. Kwa jambo likitokea huko anakuja kuchekea huku. Vipi vipi mbona unacheka sana?
Anakumbuka
Kule bwana nimechekeshwa kule.
Jadu.
Jadu.
Unajua ndo hizo design hizo. Kumbe Jadu ndo yake.
Jadu ile tabia anaogopa kulipua watu huku kwenye hadhara.
Tabia ya Jadu.
Anakuja kuchekea huko.
Anakuja
Huyo ni mwamba sana.
Lakini ile kauli ya kusema kama mnajifariji labda kutokana na kila, yani kutokana na mchezo ambao mnacheza na sio kupata matokeo, hiyo kauli yenyewe unaizungumziaje? Kama tumecheza vizuri tu.
kwamba tumecheza vizuri lakini tupata matokeo, yani ni namna fulani kwamba mnajifariji nyie wenyewe.
Ni maoni yake. Maoni yake yaheshimiwe, anaona hivyo, lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Swala kusema umecheza vizuri na ukucheza vizuri kila mtu anaona. Sio eh? So mimi nadhani ilikuwa swala ni kusema kweli, kwa sababu mpira unachezwa, watu wote wanaona. Kama matokeo yamekosekana, lakini vitu vingine vimepatikana vipo. Kwenye mechi ndo kawaida iko hivyo.
So mimi nadhani wala sio mjadala mkubwa sana. Ni mambo tu ya kishabiki anamuuma, na sisi nasema tutajitahidi huko mbele kumfurahisha. Atafurahi tu. Siku zinazokuja atafurahi.
Mtafanya vizuri.
Kwenye ule mkeka wake ambao anaamini, sababu mpaka tarehe anakumbuka kwamba Azam hajafanya vizuri, hajapata ushindi kwenye muda wote huu. Na sasa mnaweka kwenye mechi nyingine mbili kubwa, pengine na ngumu, kama sio ngumu pia utatusaidia kitaalamu. Naanza na Singida kesho kutwa, lakini pia Simba mbeleni. Pengine kwenye hizi mechi za mbili ambazo ziko mbeleni ambazo ni ngumu na ratiba imebana, tutaanza kutarajia kuona ushindi wa Azam sasa ili naye atulie, sababu amesema ni shabiki wa Azam.
Kwanza si hatufanyi kazi kwa ajili ya kumjibu mtu.
Then.
Tunaheshimu hisia zake kama shabiki, lakini hatufanyi chochote kwa ajili ya kuprove kwake. Unafahamu eh? Jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi pia tunahitaji kushinda kama ambavyo yeye anahitaji kushinda. Unafahamu? Tutaiandaa timu kuhakikisha kwamba inaweza kupata matokeo kwenye hizi mechi. Lakini tusiwadharau wapinzani. Yaani huwezi kuamka asubuhi ukasema tutamfunga huyu, tutamfunga huyu, unless una uhakika kwamba magoli yao yatakataliwa.
Okay.
Kama una uhakika magoli yao yatakataliwa, wewe sema tunamfunga.
Wewe nakataliwa eh. Eh.
Kwa sababu mimi nifike tu pale. Mimi nifike tu pale.
Lakini kama atakataliwa yenu
Sasa utafanyaje unafikiri? Huwezi kusema hiyo kauli.
eh.
So acha tuone kitakachokuwa kwenye hizi mechi.
Mm.
Ni mechi bora sana. Hizi ni mechi za ligi lakini zenye hadhi ya Afrika.
Mm.
Msimu huu hazijakutana timu zozote za Tanzania za kaliba hii kwenye mechi ya ligi. So hizi mechi ndio mechi kubwa zaidi ambazo zinakwenda kuchezwa sasa na bila shaka ndio zitakuwa mechi kubwa zaidi kwa sababu yawezekana mechi zingine baada ya hizi zitakaja wakati wengine wameshatoka kwenye mashindano ya Afrika.
Mm. Mashindano eh.
Hapa tunakutana wote bado tuko Afrika.
Mpo Afrika lakini mpo hatua ya makundi.
Tunacheza ligi katika rhythm ya CAF.
CAF material.
Mm.
Unafahamu?
Mm.
So ni hata yeye anatakiwa aangalie mechi ya furahi. Inawezekana anaona kitu ambacho hawezi kukiona tena katika maisha yake.
Mm.
Kwenye no.
Dan?
Mm.
Tunavuta.
Kwenye upande wa kocha Florent Ibenge binafsi akiwa kambini kama hivi na hii trend ya matokeo, anajisikia mnyonge kwa hichi ambacho amekipata mpaka sasa?
Unadhani atakuwa na furaha?
Pengine kwa sababu malengo, no, kuna yale malengo pengine ya club.
Na CV yake pia ni kubwa hiyo.
Ndio, ndio unafikiri sasa hiyo haitomtia unyonge kwa sababu mafanikio, unajua Ibenge ni kocha aliyofanikiwa sana. Usidhani haya mafanikio aliyopata ni kwa sababu ya pressure anayopewa na club. Pressure inaanzia kwake mwenyewe. Yaani mtu yoyote ambaye kafanikiwa, yeye mwenyewe kwanza alijitia pressure kwenye kufanikiwa kwake. Alijiwekea malengo na akajitengenezea ndoto mbaya ya kutisha na akataka kuiota hiyo. Kwa sababu wanasema ukiota, ukitaka ndoto ya mafanikio ni ile inayokutisha. Ndoto inayokufanya ulale sana, inayokubembeleza usiku, hiyo sio ndoto nzuri. Ndoto nzuri ni ile inayokufanya usilale. Yaani ukitaka kulala tunakutisha. So lazima mtu anayefanikiwa ni yule anayepata ndoto za kutisha. Na ndoto za kutisha huwa zinatafuta mafanikio. Kwa hiyo usipopata utatishika zaidi. Kwa hiyo hata yeye kwa sababu hajapata matokeo hawezi kuwa na furaha. Lazima itamtia simanzi, itamtia unyonge, itamuongezea pressure ya kutaka kufanikiwa zaidi. So kuchora michoro yake vizuri, kuangalia mbinu zake, kufanya nini, kufanya nini. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa kocha ambaye anataka kufanikiwa.
Tumemwona pia nani, Himid Mao Kami Ninja yupo Bulbul bila shaka, ama ripoti bado baada ya
Baada
Baada ya
tukio.
ya injury iliyopata.
tukio, yuko vizuri, amepona. Tunashukuru Mungu kwamba siku ile alitoka aenda hospitali, kalazwa dakika muda fulani afu akaruhusiwa kutoka, na baada ya kutoka aliambia sasa anaendelea vizuri kwa sababu tulikuwa mshtuko wa pale. Unajua baada ya kukimbia sana uwanjani damu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo ukipata mgongano wowote, damu inasafiri sana mwilini. Kwa hiyo maumivu yanafika mbali mno. Sio unajua kama maumivu yana kuna sehemu yake afike ndo yasome.
Ndiyo. Sure.
Unafahamu hiyo kitu eh? Sasa safari inafanyika kwa damu. Kwa damu ikiwa nyepesi maana yake inasafiri haraka sana na inafika sana hayo maeneo kwa sababu umechemka na moyo una pump damu haraka sana. Lakini ukija kupoa na kasi ya maumivu kufika kule kutakiwa afike inapungua na ndio unavyozidi kupona. So baada ya kupumzika vya kutosha na hadi sasa anaendelea vizuri.
Sawa.
Shukrani.
Shukrani.